Yo, it's Joe and today we got the young king Rema on linkuptz #ModernClasses. Huyu jamaa originally anajulikana kama Divine Ikubor. Amezaliwa tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2000 huko Benin City, Edo, Nigeria. Ni rapper, ni singer, ni songwriter anayejihusisha na Afrobeat, trap, lakini pia Afrorave. Yupo kwenye game toka mwaka 2018, yuko chini ya Jonzing World ambayo ni sub label ya Mavin Records. Kanisani ndipo ilipoanzia safari ya muziki ya Rema, na baada ya kupost freestyle ya nyimbo ya D Prince iliyokwenda viral kwenye ukurasa wake wa Instagram, D Prince alishawishika na akambook flight Rema na kumuingiza Jonzing World record label, na alianza kwenda viral internationally baada ya kuwa featured kwenye summer playlist ya aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. 2020 ngoma zake zilikuwa included kwenye FIFA 2021 kama soundtrack, lakini pia 2021 aliannounce kuwa muziki wake utatambulika kwa jina la Afro Wave. 2021 pia alikula dili zito la Pepsi alongside partner wake kwenye lebo ya Mavin, namzungumzia Ayrastar. Calm Down ni ngoma ambayo ilimpa wider recognition, na hii ni baada ya kufanya remix na Selena Gomez ambayo ilichukua nafasi ya tatu kwenye chart za Billboard Hot 100. Lakini pia Calm Down ilifanikiwa kuongoza United States Afrobeat charts for 58 weeks. That's a record setting. It's regarded as the most successful song in the Afrobeat genre. Rema ndio mtu pekee anayemwangalia mamake mzazi, na hii ni baada ya kuwapoteza babake mzazi, lakini pia kakake. Mwaka 2022 alipewa award akiwa stage kwenye London concert, na hii ni baada ya ngoma zake kuachieve over a billion streams worldwide. 30th October 2023 aliperform at the Ballon d'Or Awards. Rema ni miongoni mwa wasanii wa Africa wenye tuzo nyingi including Afrima, Trace, MTV, Billboard, Sound City, Headies, City People, lakini pia Africa Entertainment Awards USA. Na pia ni miongoni mwa wasanii wa Africa ambao wamewahi kuujaza uwanja wa O2 Arena alongside Davido, Burnaboy, Wizkid, Asake. April 2023 Rema alirelease Rave and Roses Ultra. Hii ilikuwa ni modification ya Raves and Roses debut album ya Rema iliyo include track 16, lakini Rave and Roses Ultra ilikuwa na addition ya 6 tracks, na hii ilikuwa the first African album to cross 1 billion streams on Spotify. Rema ana jumla ya EP 4. Ya kwanza ni Rema, ya pili ni Freestyle, ya tatu ni Bad Commando, ya nne ni Ravage. Ana over 13 videos ambazo ni official video. Rema ni moja kati ya wasanii ambao wanakuwa considered kama most cherished African artist globally. Muziki wake sana unakuwa considered kama Afrobeat ambayo imeingiziwa ladha za Kiarabu, lakini pia ladha za Kihindi, na hii imem-earn fan base kubwa kweli kweli ulimwenguni kote. He is actually one of the young African kings. Watu walikuwa wakivumisha kwamba Rema anatoka kimahusiano na Ayrastar, lakini Ayrastar alikanusha na kudai kwamba he is my brother in Christ, yani kwamba Rema ni kaka yake katika Kristo. Alikuwa Rema kwenye linkuptz. Mimi naitwa Joe, unaweza kunifollow kupitia Instagram page yangu joshua__joel, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, nenda pale YouTube, subscribe linkuptz na uwashe all notifications